Pamoja kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM, tayari kwa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Miili miwili kati ya watatu ya wachimbaji Mwine wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeopolewa kutoka kwenye kifusi. Nchi za Afrika Mashariki zimeshauriwa kushirikiana kwa pamoja katika kukabiliana na ongezeko la magugu maji katika Ziwa Victoria. Na kundi la waasi wa M23 limetangaza kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu za kibinadamu kuanzia leo Jumanne. Habari kamili. Kahama. Miili miwili kati ya mitatu ya wachimbaji waliofikiwa na kifusi kwenye machimbo ya Nkandi yaliyopo Mwine wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeopolewa kutoka kwenye kifusi walipokuwa wamekwama. Mkuu wa jeshi la zimamoto wilayani humo, mrakibu msaidizi Stanley Ruhago, amethibitisha kutokea kwa kupatikana kwa miili hiyo. Amesema kwa sasa zoezi la kutoa maji kutoka kwenye mgodi huo linaendelea kwa kasi ili kuanza kutafuta mwili wa mtu mmoja uliyesalia.
Zoezi la uokoaji linaendelea ambapo mpaka muda huu tumeshafanikiwa kuwatoa watu wawili, bado mtu mmoja kulingana na taarifa ambayo tulipokea awali kabisa kwamba watu watatu. Kwa hiyo sasa hivi zoezi linaloendelea ni kutoa maji kwa sababu kwenye lile shimo kuna maji mengi. Kwa hiyo kuna pampu ambazo zimefungwa, tunaendelea kuvuta maji ili kusudi zoezi hilo liendelee. Zoezi litaendelea mpaka tutakapohakikisha huyu mwingine tunafanikiwa. Kikubwa ambacho tunaendelea kukisisitiza na ambacho tumekuwa tukikisisitiza mara zote kwa wachimbaji ni kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari za kutosha.
Kwa upande wake, meneja wa mgodi huo Mdaki Shabani amesema kuwa baada ya tukio hilo kujitokeza, walishirikiana kwa ukaribu na jeshi la zimamoto na uokoaji na jeshi la polisi na kufanikisha kutoa miili hiyo miwili. Mwanza. Nchi za Afrika Mashariki zimeshauriwa kushirikiana kwa pamoja katika kukabiliana na ongezeko la magugu maji katika Ziwa Victoria. Wadau wa uhifadhi wa mazingira katika ukanda wa eneo la bonde la mto Nile wameiambia Radio Kwizera mjini Mwanza kwamba jitihada za kukabiliana na magugu maji zinapaswa kuwa za pamoja kama ilivyofanyika kwenye miaka 1990 na kufanikiwa kuyadhibiti. Mtaalamu wa mazingira Bwana Marceli Kichumisa amesema kushindwa kufanya kazi kwa vivuko vya Kigongo Busisi katika Ziwa Victoria kunatokana na kuongezeka kwa magugu maji ni hatua inayopaswa kuunganisha nguvu za nchi hizo kudhibiti magugu hayo. Hapo jana, mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda alilazimika kuruhusu magari na abiria kutumia daraja la Magufuli linalojengwa eneo hilo baada ya magugu maji kuongezeka na kukwamisha vivuko kufanya kazi. Kigoma. Wananchi katika kata ya Simbo, halmashauri ya wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma, wametakiwa kuacha kutumia maji ambayo hayajachemshwa ili kuepuka magonjwa ya tumbo na kuhara. Wito huo umetolewa na afisa muuguzi wa zahanati ya Simbo Godfrey Samson wakati akizungumza na wananchi waliofika katika zahanati hiyo kupata huduma za matibabu. Amesema kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa hawatumii maji yaliyochemshwa na kusababisha kusumbuliwa na magonjwa ya tumbo ikiwemo kuhara, na kuwataka kuacha kuamini kuwa maji ya bomba ni salama kama hayajachemshwa.
Wananchi wengi sana sidhani kama wanachemsha maji ya kunywa, pamoja kwamba kuna kusema kwamba maji ya kwenye bomba ni maji mazuri, lakini sio mazuri kwa sababu njia yanakopitia mle kuna takataka. Kwa hiyo sana sana kinachoathiri ni wananchi kutochemsha maji ya kunywa. Kuchemsha maji ya kunywa kwa katika chombo ambacho ni kizuri, nafikiri itapunguza asilimia kubwa ya magonjwa maambukizi. Alafu mambo mengine ni choo. Unapotoka chooni moja kwa moja inabidi unawe mikono kwa maji safi tiririka.
Tiririka maana yake sio kuweka kwenye chombo kimoja alafu nao umo, hapana. Ni maji unaingia kwenye mkono alafu inatiririka kwa kutumia sabuni. Kama huna sabuni, basi unaweza kutumia hata maji ya moto. Maji ya moto yanaua sana vimelea vinavyoambukiza magonjwa ya kuharisha.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Simba wamesema watahakikisha wanafuata kanuni bora za afya ili kujikinga na magonjwa ya kuhara ambayo yamekuwa yakiwasumbua. Biharamulo. Mkuu wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera SSACP Adivera Bulimba amewataka wananchi kutoa taarifa za watu wanaoharibu miundombinu iliyojengwa na serikali ili hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Bulimba ametoa wito huo wakati akizungumza na wadau wa maendeleo na kueleza kuwa wanaojihusisha na uharibifu huo wanarudisha nyuma jitihada za maendeleo zinazofanywa na serikali. Amesema kuwa amekuwa akishuhudia katika baadhi ya maeneo ya wilaya hiyo miundombinu kama ya umeme, maji na barabara ikiwa imeharibiwa na watu wasiopenda maendeleo, jambo ambalo haliwezi kufumbiwa macho.
Wakiingia barabarani na kuondoa alama za barabarani, wakiharibu miundombinu ya umeme, wakiharibu miundombinu ya maji, bila kujua kwamba serikali inatumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kunufaika na miundombinu hii ambayo serikali inatumia pesa nyingi katika kuifikisha kwa wananchi vijijini. Niseme hapa mbele yenu kwamba tutakuwa wakali sana kwa mtu yeyote wa kutuvuta makoti nyuma na kufanya kazi nzuri inayofanywa na serikali kuonekana haijamnufaisha mwananchi.
Baadhi ya wadau wa maendeleo wilayani Biharamulo akiwemo Bwana Hassani Juma na Aloisi Haberi wamesema jamii ina wajibu wa kulinda miundombinu hiyo na kwamba serikali ianze kuchunguza wanaojihusisha na ununuzi wa vyuma chakavu ambao baadhi yao wamekuwa sehemu ya uharibifu wa miundombinu hiyo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Kundi la waasi wa M23 limetangaza kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu za kibinadamu kuanzia leo Jumanne. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la BBC, taarifa hiyo imeeleza kuwa M23 haina nia ya kunyakua eneo lolote zaidi licha ya kusema vinginevyo wiki iliyopita na itashikilia misimamo yake. Tangazo hilo la waasi hao limekuja muda mfupi baada ya shirika la afya duniani WHO kusema kuwa karibu watu 900 na wengine 2880 wamejeruhiwa na hao 900 wameuawa kutokana na mapigano ya wiki iliyopita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2025 zaidi ya watu 400,000 wamelazimika kutoka katika makazi yao. Makamba. Zaidi ya hekari 1300 za misitu zimeteketezwa na moto wa kiangazi kwa mwaka wa 2024 mkoani Makamba nchini Burundi. Mkurugenzi wa mamlaka ya maliasili mkoani Makamba, Bwana Josefu Niyongabo, ameeleza hayo kwenye mkutano wa hadhara mkoani humo na kudai kuwa tabia ya uchomaji misitu imekuwa ikifanywa na baadhi ya wafugaji na kwamba kufanya hivyo ni uharibifu wa mazingira. Katika mkutano huo pia, mkuu wa mkoa wa Makamba Bi Ntantine Chutinamagara amesema miti ya matunda na mikaritusi 2,700,000 vilipandwa katika mkoa huo mwaka jana, lakini kwa sasa vimeteketezwa na moto wa namna hiyo. Aidha, mkuu huyo wa mkoa amesema kuanzia sasa mfugaji atakayekamatwa akichunga mifugo yake katika misitu na milima atachukuliwa kuwa anahusika na uchomaji misitu na atachukuliwa hatua za kisheria. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Miili miwili kati ya mitatu ya wachimbaji waliofukiwa na kifusi kwenye machimbo ya Nkandi yaliyopo Mwime Wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeopolewa kutoka kwenye kifusi. Nchi za Afrika Mashariki zimeshauriwa kushirikiana kwa pamoja katika kukabiliana na ongezeko la magugu maji katika Ziwa Victoria. Na kundi la waasi wa M23 limetangaza kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu za kibinadamu kuanzia leo Jumanne.
Waza Wazua.
Msikilizaji, hakuna kinachoshindikana kwa moyo uliojaa matumaini na juhudi.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube KwizeraTV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari kupitia Mseto Leo.